Na ushindi siku hii ya leo, ushindi ambao ulikuwa unangojewa na mashabiki wengi hasa kutokea hapa Morogoro. Tunaweza kusema siri ni ipi kwanza, tukianza na hilo?
Kwa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, ushaona bwana, na tulijifunza kutokana na makosa kwa sababu tumepata komenti nyingi sana kutoka kwa raia tofauti. Hawakuwa kunibeza, ila komenti zao zilikuwa kama ni moja ya chachu mimi kujifunza. Na meneja yangu pia alikuwa kila siku analilia, bwana tu badilika, kuna hivi, mbona kila siku hivi, kila siku hivi. Nikamwambia meneja yangu, inshallah naamini unachokitaka utakipata inshallah. Bro mimi hapati chochote kwangu. Anajituma, ananipa support kubwa sana kwa hali na mali. Kwa hiyo ni mtu mmoja muhimu sana kwangu mimi. Na pia namshukuru mwalimu wangu Pawailanda, pia akubezeka na maneno ambayo yalotokea hapo nyuma. Akasema mwanangu, hapana, subiri, tutakomaa wote, tutafanya mazoezi, tutajifunza. Sio wenyewe, hamna mwalimu anajua ngumi mpaka anakufa na hakuna bondia anajua ngumi mpaka anakufa, kwa sababu kadri muda anapokutana na mtu mwingine basi naye anakuwa ajitafuta, anafanya mazoezi tofauti ili mradi kumkabili.
Twaha, kile ambacho ulikionyesha ama umekionyesha hapo umeonekana na utofauti mkubwa kulinganisha na mechi kadhaa nyuma. Hii ni kutokana na maneno ya mashabiki zako ama kulingana na ubora wa mpinzani uliocheza naye?
Ya kwanza moja, mimi nasema kufuata nini comment, kwa sababu unajua siku zote hata watu watatu au watano wanakwambia wewe bwana tabia yako mbaya, watu watano wote, alafu mtu mmoja akwambia tabia yako nzuri, lazima wafuate watu watano, useme mimi tabia yangu mbaya, nataka nibadilike. Kwa hiyo baadhi ya komenti nyingi zilikuwa zikinilaumu kwa watu, bwana vipi, mbona una vitu bwana hivi mara hivi. Kwa hiyo mimi nimesikiza komenti zao na meneja yangu pia kalifuatilia sana na nikaniweka kambi nzuri, nilikuwa sina mawazo aina yoyote. Sawa, bazangu sio kama ana hela kama hivi mnavyofikiria, lakini anajinyima ili mimi nisiwe na mawazo. Ushaona bwana? Yes. Na pia anajitahidi sana katika coordinator yangu bwana Ngwila, anajitahidi sana katika kujituma katika mimi kunibidisha na kuja mazoezini muda wote, na mimi napata morali. Najua sasa hivi na kazi kubwa sana inabidi nikaifanye ili Watanzania wapate kurudi nirudi kwenye chati.
Twaha, watu wanasema kwamba kipimo cha mpinzani wako sio sahihi kwa fight yako, kwa sababu wanasema rekodi zake na wewe ni tofauti, umempita vitu vingi sana. Una lipi la kusema kwenye hilo?
Ndio, maneno hayakosekani kwa mtu yoyote. Nikiletewa mgumu, oh bwana namaliza. Nikiletewa, maana kuna wengine wanachagua. Ushaona bwana, bwana leteni hii. Kuna wengine kama nenda sokoni anachagua hii ndizi, hii imeiva. Kwa hiyo kwa Tanzania kwa kitu kwangu watakiwa wajifunze. Lazima wajifunze sana kwa kitu watakiwa wajifunze. Kwa mimi naitoga mabondia wagumu sana. Na demo mmeona kwa Msauzi, watu wameamini kama mimi naitoa mabondia wagumu. Simaanishi kama mimi skills sina, lakini formula yangu mimi na watu wengine ni tofauti. Formula yangu nayotumia, kwa mtu anaweza kaona kama situmia akili, lakini natumia akili ila kutokana na bondia. Ushaelewa eh? Na pia napenda kumshukuru bazangu hapa Kapoza, katoka Dar es Salaam kuja kunisupport. Yote kwa ajili ya upendo tu. Mimi bro nashukuru sana.
Sure.
Yeah, sure. Labda mwingine.
Pengine tu mara baada ya kumtwanga Muhindi, pengine safari inayofuata ni kwa Ismail Wale mfupa ambao ulishindwa.
Kuna maswali mengine? Maswali kwa manager.
Sijakuelewa?
Hatua inayofuata pengine mara baada ya kumchapa Muhindi Ismail Wale yule Msauzi, ndio kitu kinachofuata, pengine tukashuhudia pambano la marejeano.
Sasa hapa panapo majaliwa tusikilizie mwezi wa 8 kuna promoter mmoja aitwa promoter Kaligo ambaye kampuni yake inaitwa Pafu Promotion. Tupo kwenye mazungumzo, naamini panapo majaliwa mtapata burudani kubwa zaidi na zaidi. Yeah.
Tumalize hapo kwa
Manager.
meneja, kile ambacho Twaha amekionyesha ndio kile ambacho umetarajia kulingana na nguvu ambazo umewekeza.
Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa kumaliza hili pambano, na vile vile kila mtu ameona kwamba Muhindi mmoja amekubali kwamba kinachotokea hapa ni kifo, kwa hiyo bora nikimbie. Ila Watanzania wajue kitu kimoja kwamba Twaha hajabadilika. Twaha ni yule yule, isipokuwa nilimwambia Twaha kwamba Twaha kwanza ana double booster, lazima mjue. Nilimwambia booster moja izime, ila kuna mtu mmoja tulikuwa tunamtafuta. Baada ya kuona anaingia anatoka anaingia anatoka na kwamba haiwezekani, nikamwambia mdogo wangu malizia booster nyingine. Kwa hiyo Twaha mtamuona katika ubora wake ule ule na zaidi ya pale, kwa sababu kuna mtu tulikuwa tunamwinda na imeshindikana. Kwa hiyo ladha ya Twaha itarudi. Kwa hiyo kwa mechi zile mbili tatu watu wameona kwamba Twaha amepotea. Sio alipotea, tulikuwa na mtego wetu.
Tulikuwa kuna mtego.
Sasa mtego umeshindikana.
Yes.
Na huyo tulomtega kashajua hapa kinachotokea, kishakijua. Kwa hiyo kakimbia. Kwa hiyo nataka turudi kwenye ubora wetu, tuoneshe kitu chetu, kwa sababu bondia amekasirika, mwalimu amekasirika, coordinator amekasirika, na mimi kama meneja tumekasirika, na Watanzania wote wamekasirika.
Yes. Wote tumekasirika. Wote tumekasirika.
Kwa hiyo watarajie kumuona Twaha tena mwingine mpya zaidi ya pale.
Tunamtaka mcheza baikoko, mcheza baikoko tunamtaka.
Asanteni sana Watanzania, asanteni wapenda ngumi wote. Mungu awabariki sana.
Na waandishi wa habari wote.
La mwisho bwana, nitakuwa mchoyo wa shukrani kama sitoshukuru kampuni ya Peak Time ambayo inaendeshwa na Meja Semunyu katika pamoja ambaye anaongoza wao nipa mapambano mazuri na makali ni Meja Semunyu. Kwa hiyo Mungu ambariki sana kwa support ambayo ananionyesha na upendo ambao ananipa. Show show, tukutane mwezi wa 8 panapo majaliwa. Easy.